Kwenye bustani ili ukapate kuitilia ile bustani maji.
Na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Na kutokea hapo ukagawanyika ukawa vichwa vinne.
Jina la wa kwanza ni Pishoni,
Jina la ule mtu wa kwanza ukawa na Pishoni,
ndio unaozunguka nchi yote ya Havila,
na ndiyo inazunguka nchi yote ya Havila.
ambako kuna dhahabu,
Why goodness, ambako kuna dhahabu.
na dhahabu ya nchi ile ni njema.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndio maana narudi pale pale kwa Ayubu 36. Mahali anasema ya kwamba kama tu tutatii, tutaishi katika mafanikio. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Imagine ya kwamba Mungu alimwekea ya kwamba amezungukwa na dhahabu.
Amen.
Si kuhangaika.
Glory.
Tutapisha siku zetu katika mafanikio. Praise the name of the Lord. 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 Kusudi la Mungu ya kwamba si uende kuhangaika. Lakini kwa sababu tunaona kwamba John chapter 10 verse 10 Biblia inasema kwamba kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua, kuharibu na kuangamiza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini Yesu anasema kwamba bali mimi nilikuja ili mkawe na uzima tena mkawe nao tele tele. Mungu amemweka mwanadamu. Maana kumbuka nikwambia kwamba Mungu hakukuweka kwamba uwe everywhere like the shetani. No, we are supposed to be somewhere. Na ndio maana tukaona ya kwamba Mungu akasema ya kwamba ni pale mahali ambapo nitakapopachagua. Not everywhere. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord. Na ndiposa nataka nikuombee nikwambia kwamba haijalishi ni nini ambayo kitakaye kutendeka, kisikudistract from following your destiny.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hata COVID-19 kuweko isikuzuie usiingie into your destiny. Magonjwa hata aina yoyote ile, laana za kwenu isikuzuie usiweze kuingia mahali ambapo amesema utaishi siku zako katika mafanikio.
Amen.
Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Maana Mungu ana mipango mizuri, ana mawazo mema. You can imagine ile mipango ambayo alikuwa amewekea Adamu ya kwamba aishi hapo. Kila anachotaka anachukua hapo, dhahabu anachukua hapo, everything anachukua hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini mwanadamu, kwa sababu moyo wa mwanadamu kila wakati ni mbovu, hautosheki, bado una tamaa. Praise the name of the Lord. Akatoka mahali ambapo halikuwa amewekwa na Mungu. Ndiposa Mungu anamuuliza, Adamu, uko wapi? You are the Adam of today. Wewe ndio Mungu anakuuliza, uko wapi? He is calling you by your name. Anakuita kwa jina lako hata pale nyumbani. Anauliza kama uko wapi. Anauliza Otieno uko wapi? Odwori uko wapi? Kimani uko wapi? Anakuita kwa jina lako. Where are you? Je, are you in the position God positioned you? Uko katika, hata kama hujafika to your destiny. Je, are you in the right place? Are you in the right path towards your destiny? Adamu anasema ya kwamba amejificha, maana baada ya kula lile tunda ambao waliambiwa wasile, their eyes opened. Praise the name of the Lord. Always wakati ambapo mtu anapotenda dhambi, maandiko nasema kwamba tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. So huwa unakuanga na haya, ni wewe peke yako ulitenda, lakini unaona ni kama kila mtu anajua. Unakuwa suspect Unaona ni kama fulani anaweza akasense, kama anaweza akaona nilikuwa na fulani. Maana umetenda dhambi, unakuta ya kwamba ile glory ya Mungu inakuondokea. Unaanza kuwa suspicious. Mungu atusamee. Ndiposa maandiko yanatuambia, Isaiah amesema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord. As I went up, ukisoma kile kitabu cha Deuteronomy chapter 12, I mean 28. Deuteronomy 28 from verse 1 up to 15. Tutasoma because of time. Kitu unaweza ukasoma mistari mbili tu. From verse, at your own time utasoma the whole chapter from verse 1 up to 15. Biblia inasema kwamba itakuwa, let's read first.
28 verses.
1.
Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
kwa bidii
Unajua, let me tell you my brothers and sisters, kuna sauti nyingi sana ambazo zinasikika. Praise the name of the Lord. Lakini sio kila sauti ambao unastahili kusikia. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii,
kutunza kuyafanya maagizo yake yote
kutunza kuyafanya maagizo yake yote
nikuagizayo leo,
ninazokuagiza hivi leo,
ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia,
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
na baraka hizi zote
Na hizi baraka hizi zote zitakukujilia na kukupata
zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Utabarikiwa mjini,
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani,
utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako
utabarikiwa na uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo,
na uzao wa nyama wako wa mifugo,
maongeo ya ng'ombe wako
maongeo ya wanyama wako
na wadogo wa kondoo zako.
na wandogo wa kondoo zako.
Litabarikiwa kapu lako
Litabarikiwa kapu lako
na chombo chako cha kukandia unga.
na chombo chako cha kukandia unga.
Utabarikiwa uingiapo,
Utabarikiwa uingiapo, mtabarikiwa na utokako.
utabarikiwa na utokapo.
Achia tu pale. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma up to verse 15 utaona ya kwamba hizo ni baraka ambazo zinanenwa ni kwa sababu ya kusikia na kusikia. Hata Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Na ndio maana nakwambia kwamba there are a lot of voices katika anga. Kuna voice nyingi ambazo zinakwambia. Hata wale watu ambao huwa wanaendaga kuiba, wengine ni sauti huwa zinawakujia na wanaenda wanaiba, lakini sio sauti ya Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda haya yote nayo kwa bidii, ndipo hizi baraka zitakapokujilia. Ninarudi pale pale kwa Job chapter 36 verse 11. Mutakaposikia na kutunza, mutadumu katika mafanikio. Praise the name of the Lord.
Amina.
Praise the name of the Lord. Maana Mungu ana mipango mizuri yetu sisi kufanikiwa, si kuhangaika. Lakini kwa sababu we are misplaced, we are just loitering around, tunahangaika. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Namalizia na hili neno. Kumbuka, kumbuka my message, it is pursuing your destiny. Kufuatilia hatima yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tumeona ya kwamba destiny yetu ama hatima yetu, it is not all over. Hallelujah. Maana definition ya destiny kwanza ni mahali ambapo Mungu alipopachagua. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amina.
Mahali ambapo Mungu alipopachagua. Kwa hivyo you must be very keen kuweza kujua this is the right place. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hata kabla sijasoma hiyo, ukisoma in the book of ni Genesis 22, if I'm not wrong. Kabla sijasoma hiyo, hii nilikuwa nataka kuwasomea nimalizie. Genesis 22. Soma Genesis.
Genesis 22 verses 1. Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu,
Ikawa baada ya hayo mambo, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakayekwambia.
Ya. Achia tu pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu akamjia, akamjaribu Ibrahimu, akamwambia umchukue mwanawe Isaka umpendaye, uende naye katika nchi ya Moria, katika mlima mojawapo. Praise the name of the Lord. Ukisikia neno nasema mojawapo, hiyo ni kumaanisha kwamba there are many. Hallelujah. There are kulikuwa na milima mingi, lakini katika mlima mojawapo nitakao malizia hapo, sile utakayependa.
Ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka za kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakayokwambia.
Ehe, hiyo ndio nilikuwa nataka hiyo. Uende ukamtoe katika nchi ya Moria, katika mlima mojawapo nitakaye kuambia, ama kwa maneno mengine nitakao kuonyesha. Praise the name of the Lord. That means in the land of Moriah, there were so many places of worship. Remember, I have told you that a mountain represents a place of worship. Praise the name of the Lord. Katika mlima wa Bwana vinapatikana. Mlima wa Bwana, it is a place of worship. Hivyo ni kumaanisha in the land of Moriah there were so many places of worship, lakini hakuambiwa just go and sacrifice any place you meet first. No. Aliambiwa katika mlima mojawapo nitakao kuambia, nitakao kuonyesha. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Mungu ana mipango mizuri, na ndiposa ilibidi Ibrahimu akachukua 3 journey, akachukua safari ya siku 3, ndiposa aliweza kusense this is the mountain. Mungu akamfichulia Abraham, this is the mountain. Na hapo ndipo akaambia wale vijana, nyinyi kaeni hapa na punda, mimi ni kijana, tunapandia huko, maana sio kila mtu. And even here I may repeat, not everybody. Even the Bible says, sio kila mtu aniitao Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo sio kila mtu. Hallelujah. Sio kila mtu anambao unasema Bwana asifiwe. Wengine hata wanasema mbona asifiwe. Na wewe kwa sababu you are not sensitive unasema amen. Hakusema Bwana asifiwe, ameuliza mbona asifiwe. Sasa kwa sababu wewe uko possessed. Hallelujah.
Kwa sababu uko possessed na Bwana asifiwe, haukuangi makini. Ni mbona nakwambia hata Muislamu anakuambia Bwana asifiwe. Unasema amen. Amekuuliza mbona asifiwe na unasema iwe hivyo. Maana amen inamaanisha iwe hivyo. Kwa hivyo iwe hivyo, kwa nini asifiwe? Maana amekuuliza mbona asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We are supposed to be very keen. Maana kuna wengine ambao watakuwa ni distractor, wa kukudistract ili usiweze kufika katika destiny yako. Kwa hivyo sio kila mtu. Hata Yesu Kristo wakati ambapo alipoenda kuombea ule mtu, wengine aliweka kando wakaingia wakiwa watatu. So sio kila mtu ambao wakuingia naye into deep prayers. Sio kila mtu wakuambia kwamba ninataka kwamba ama kuwapea prayer item zako. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanaitwa destiny hijackers. They will hijack your destiny. Hallelujah. Let me give you advice even to my dear girls ambao you are about to be married. Hallelujah. Sio kila mtu ambao ati huyu ni dada tunaimbaga naye kwa praise and worship team. Kwa hivyo naweza nikampea prayer item yangu, hata unaenda unamwambia kwamba unajua Mungu amenionekania, kuna kijana ambaye ameniambia atanioa. Ataanza kuuliza ni nani huyo? Wewe unafikiria kwamba ni excitement kwa sababu huwa ni rafiki yako. Kumbe huyo ndio destiny killer wako. Haleluya. Wewe unafikiri umemwambia ndiposa mwanze kushukuru ama ndio mwanze kuomba pamoja? Anaenda anamuona yule kijana anamuuliza, hey, wewe kijana hadi sasa namna hii uliona nini kweli kwa huyo mtu, kwa ule msichana kweli? Ni nini uliona? Ni miguu, ni nini uliona kwake? Na kweli ule anaanza kuingiwa na mashaitani. Na kweli anaanza sasa kuwakompea. Anaanza kukuangalia, anaanza kuangalia huyu rafiki yako. Maana kitu ya kwanza akiona ya kwamba amejua na yeye hajamwambia. Umetakuwa umejiuza wewe mwenyewe. Kwa hivyo sio kila mtu ambao unafikiria kwamba ati mnaenda pamoja na yeye. No. Ibrahimu alipofika akaambia vijana wake wawili, akawaambia nyinyi mtakaa hapa na punda, mimi na kijana tunapandia ili tukaweze kutoa dhabihu katika kwenye kufanya ibada. Sio kila mtu akufanya na yeye ibada. Praise the name of the Lord. Sio kila mtu akufanya na yeye ibada. Akawaweka nje, wakapanda na kijana. Walipokuwa wakienda na kijana, kijana anamuuliza dadi, naona hapa tuko na kuni, moto tuko nayo, kisu iko, lakini kuna kitu naona hapa hakiko. Huyo kondoo hako wapi ambao tunaenda kutoa? Maana it was not the first time yeye na baba yake kwenda kutoa dhabihu. Kwa hivyo alijua vitu ambavyo vinavyohitajika. Akamuuliza, tumeona I mean, tumebeba kuni, tumebeba kisu, tumebeba moto, lakini huyo kondoo ambao tunaenda kumchinjia Mungu yuko wapi? Anaambia kijana, usijali, Mungu atajitwalia. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ambao ni wewe na Mungu wako. Hata asubuhi akitoka akwambia Sara ya kwamba unajua kijana naenda kumtoa sadaka, angejitoa siku hiyo yeye mwenyewe. Maana kwanza yeye hakutukanwa, Sara ndiye alitukanwa. Ha? Alafu aje amwambie hapa, unajua Mungu amesema. Mungu gani huyo? Wewe mzee umeguruka. Angekuja aniambie mimi, maana mimi ndio nimetukanwa. Praise the name of the Lord. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Biblia inasema ya kwamba wakasonga mbele na kijana, wakaenda wakamtoa. Kwa sababu walitii sauti ya Mungu. Hakupayuka payuka. Kwa maneno mengine, mbegu zake hakutupa hovyo hovyo. He went straight to the altar. Na maandiko yanasema, kwa sababu naye pia kama angeambia kijana, hata unajua Mungu leo amesema wewe ndio utakutoa. Akamwambia mzee, unajua kama mzee alikuwa hata miaka imeenda. Akamwambia mzee, wewe baki hapo, Mguu ungemuokoa. Lakini ilibidi afungie yote. Akamwambia Mungu atajitwalia. Kijana alijua mimi ndio natolewa wakati kuni zimepangwa, akatime kijana akaweka nini na akafunga na kamba haraka, akasema dadi unafanya aje? Akasema hivyo ndivyo Mungu ametaka sasa. Kijana anajaribu kutupatupa nini lakini ameshafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tulisoma lile neno kama you remember in the book of Genesis 21. I mean Genesis 1:26. Mahali ambao Mungu alisema kwamba to have dominion. Praise the name of the Lord. You dominate. Praise the name of the Lord. Hiyo vitu vyako sivyo kuongeleshe, ni wewe uviongeleshe hizo vitu vyako. Kuna watu ambao vitu vyao, pesa zao, mali yao inawaongelesha. Usinitoe mimi, toa ule. Hata kama ni shamba. Tuliona kwamba mtu kama tuliona mtu kama Anania na Safira waliongeleshwa na pesa wakati ambapo imekuwa pesa, wakati ilikuwa shamba haikuwaongelesha, lakini zilipofanyika pesa zikaongelesha. Sema uwezi ukatoa hii pesa yote, wakatoa kiasi kidogo wakaficha kwa nyumba. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hiyo ni topic ya siku nyingine. Namalizia. Nisomee kile kitabu cha Proverbs chapter 8. Wacha nimalizie hapo.
Mithali 8.
Mstari wa 17.
Na wapenda wale wanipendao,
Na wapenda wale wanipendao, na wale watakao nitafuta kwa bidii Wataniona.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu.
Utajiri na heshima ziko kwangu mimi.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Matunda yangu hupita dhahabu.
Matunda yangu yanapita hata ile dhahabu.
Naam, dhahabu safi.
Naam, hata dhahabu safi.
Na faida yangu hupita fedha
Na faida yangu ni zaidi hata ya fedha
iliyo teule.
Fedha ambaye imeoshwa, fedha teule.
Natembea katika njia ya haki,
Aha, verse 20. Natembea katika njia ya haki,
katikati ya mapito ya hukumu,
katikati ya mapito ya hukumu,
niwaridhishe mali wale wanipendao,
nikapate kuwaridhisha mali wale wanipendao.
tena nipate kuzijaza hazina zao.
Praise the name of the Lord. May the Lord fill your treasure in Jesus' name.
Amen.
Mungu akajaze hazina zako katika jina la Yesu. Maana anasema ninawapenda wale wanipendao, wale wameendelea kufuatilia destiny yao ambao mimi Mungu niliwawekea. Anasema anatembea katikati ya mapito ya hukumu ili akapate kuwaridhisha mali. Mungu akakuridhisha mali hata katika kipindi hiki kigumu ya coronavirus. Mungu atakuridhisha mali katika jina la Yesu. Ndio Daudi akasema sitakufa, na mimi nasema ya kwamba utakufa, unaenda kuishi, hautafilisika, unaenda kuinuka. Nasema wengine wakifunga kazi, wewe ndio unaongeza katika jina la Yesu. Wengine stoko zao zikipungua, wewe ndio unaendelea kuongeza stock. Maana yeye Mungu ambaye alianza kazi nzuri katika maisha yako, anasema lazima ataikamilisha. Unaenda kuona ushindi wa Mungu katika jina la Yesu. Unaenda kuona utoselesho wa Mungu katika jina la Yesu. Nasema utafika katika hatima yako. Aidha shaitani apende asipende, unaenda kufika katika hatima yako. Hata wale ambao unanitazama pale nyumbani, nataka nikwambia kwamba ni masaa yako ya kwanza kupursue your destiny. Usikutoke mahali ambao walikuwa wamekuweka. Waswahili hawakuwa ndani ya roho. Haleluya. Waswahili hawakuwa ndani ya roho, lakini wanaongeanga vitu vya kiroho. Unasikia wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Kwa hivyo hata kama gari imeanguka, haleluya, mwenye gari asemangi sasa hiyo wachana naye, wacha niende katafute. Anang'ang'ana mpaka ile gari isimame tena na irudi kwa barabara. Na hata kama kuna kitu ambacho kimeharibika, inabidi ya kwamba lazima atafute jinsi ambavyo atatafuta. Iko siku ambao chairman aliniambia kwamba lori yake ilikuwa imeharibika huko Sio baada ya kwenda Narok. Hakuacha huko. Ilibidi atafute ingine, ikaifuruta, ikatoka ikapeleka mpaka kule Nakuru, iende ikaundwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na wewe ndiposa nitakusomea hilo neno, nirudie tena. Isaya. Wacha nirudie hapo hapo. Nikanyangia hapo, ni accelerate hapo hapo ndio usikie. Isaiah 1. Mara tumesoma verse 18.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, hata kama dhambi zenu zimekuwa nyekundu,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Itakuwa hata kama imekuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi.
zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii.
Kama mkikubali. Mungu anakupembeleza na kuambia njoo, hata kama ulianguka kwenye dhambi. Adamu, hata kama ulikula lile tunda. Praise the name of the Lord. Unajua shida ya mwanadamu ni kwa sababu he will never accept the mistake. Bwana asifiwe sana. Hata baada ya hapo utaona ya kwamba hakuna mtu yoyote ambao aliyekubali. Kila mtu anatumia mwenzake, anatupia tupia mwenzake blame. Adamu akaulizwa, kwani ulikula? Maana amesema umejificha. Akaulizwa, kwani ulikula ile tunda ambayo nilikwambia usikule? Anasema si mimi, huyu mwanamke ulioniletea hapa. Na ndio maana Mungu akasema sitawahi letea mwanamume mwanamke tena. Sasa mpaka wewe mwenyewe ujitafutie. Maana aliona amefanya mistake. Huyu mwanamke ulioniletea, huyu ndiye ameletea kisirani yote. Bwana asifiwe sana. Mungu akauliza mwanamke, na wewe ni nini ambao ulikuja ukaleta? Akasema si mimi, ni nyoka. Sasa hakuna mtu alisema, wai Mungu tusamee, tumeanguka, tumetenda dhambi. Huyu ndiye ameniangusha. Na wewe kwa nini umeangusha huyu? Ni shaitani. Kila kitu mnawekeleanga shaitani, hata shaitani mahali hata hayuko anauliza, sasa uko unatajwa nini? Na ni wenyewe walikubaliana wakaenda. Wewe unasema ni shaitani. Shaitani anatoka wapi? Mnaitaka shaitani hata mahali hayuko. Wewe uliona mwanamke ukatamani. Ukashika yeye ukapeleka mpaka Luji. Alisema shaitani, shaitani alikubebea akupeleka Luji. Maandiko imesema hata kama dhambi zimekuwa nyekundu kama bendera, Mungu anasema atasiosha, itakuwa nyeupe. Leo ninataka niongee na mtu, wewe hata kama umepatikana na hatia, Mungu ako na mipango mizuri na maisha yenu, na anasema njooni kwangu nyinyi ambao mmesumbuka na mizigo mizito, nitawapumzisha. Maana Mungu anataka ufike katika hatima yako. Mungu anataka ufike kwenye destiny yako. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njooni tusemesane, na kama mutakubali mutakula mema ya nchi. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na ndiposa naye Yakobo akawa anasema ya kwamba nitawafungua hata masikio yao, niweke maagizo, wakikubali they will dwell in prosperity. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ili tukaweze kuingia katika mafanikio. Tutafanikiwa katika jina la Yesu. In season and out of season, we shall prosper in Jesus name. Nasema tutafanikiwa pale nyumbani. Muda huu pamoja nasi. Tungetaka kusikia mahali ambao umekuwa ukitutazama ukiwa, tuandikie, na Mungu atakubariki, Mungu atakutenda mema. Maandiko nasema kwamba ninawapenda wale nipendao, na wale watakao nitafuta kwa bidii wataniona, maana heshima na utajiri, anasema kwamba vyote viko kwake, tena ule utajiri utakaodumu pamoja na haki pia. Nataka niombe pamoja na wewe. Haujaokoka, itakufaa nini? Maana Mungu anaongea, anasema kwamba ukisoma Deuteronomy anasema, Ufunuo anasema kwamba niko mlangoni ninabisha, mtu akinifungulia nitaingia ndani, nitakula pamoja na yeye. Nataka niombe pamoja na wewe. Ungekubali kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi katika maisha yako, hata katika wakati huu mgumu ambao ni wa this pandemic of COVID-19. Mungu atakushika mkono.
Maana anasema na mawazo mema ambayo anatuwazia si mabaya, bali mawazo ya amani. Rudia haya maombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, unisamehe dhambi na makosa, unitakase kwa damu yako, kanioshe, unifanye mwana katika ufalme wako. Kuanzia leo nimetambua mimi ni mwenye dhambi, na kutoka leo Yesu ukaniokoe na ukanipe Roho wako Mtakatifu ili akanifundishe na kujua mapenzi ya Mungu, nami nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo Baba yetu tumeomba na atakuamini. Tulia nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamfunika huyu mama mzee kijana na damu yako Jehova, na ule upako wa Roho wako Mtakatifu. Kila madhabahu yoyote ambayo yaliyoinuliwa katika maisha yao yanayezuia ili wasiweze kuendelea kutafuta ama kufuatilia their destiny, I rebuke them in the mighty name of Jesus Christ. Na kutoka leo ninatangaza damu ya Yesu Kristo inenaye mambo mazuri. Wewe uliyetufia pale msalabani, ukawaokoe na ukawafanye wana katika ufalme wako, na kutoka leo watakufuata katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Umeokoka, ushuhudia watu pale mahali uko ya kwamba umeombewa na Askofu Kangwana, na neema ya Mungu ikawe juu yako. Tutakuandikia nambari yangu hapo, utaweza ukaniandikia hata kupitia kwa hiyo WhatsApp, I mean kwa Facebook, niandikie hapo. Vile vile nitakupea namba yangu, you can call me one on one. Maybe kuna mambo maswali ambayo ungetaka kuuliza ya kwamba personal, nitaomba pamoja na wewe na Mungu atakusaidia. Maana anasema anayo mawazo mema ambayo anatuwazia, si mabaya bali mawazo ya amani. Ndoa nyingi ziko katika shida, lakini Mungu ana mipango mizuri kwa sababu